Na serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango maalum wa kutatua mzozo wa miaka 40 wa umiliki wa ardhi kupitia mbinu mbadala badala ya kuwasilisha kesi mahakamani katika eneo la Mariakani, kaunti ndogo ya Kaloleni. Ni mzozo ambao umeathiri jumla ya maskwota 35,000 na ambao umeifanya jamii hiyo kuishi na hofu kwa muda sasa. Kulingana na waziri wa ardhi kaunti ya Kilifi, Maureen Mwangovya, tayari serikali imeanza mazungumzo na familia ya marehemu Mumba Chome Ngala inayomiliki ardhi hiyo. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa kutoa amri ya kusitisha shughuli zote kwenye ardhi hiyo ekari 2861 eneo la Kilifi Midzimbani huko Mitangoni.
Tukae pamoja, njia itengenezeke, watu wapimiwe, maana tunataka kuishi sisi. Si watu ambao tunataka kuenda pale Mitangoni, tunataka kuishi pale Shangia, tunataka kuishi.
Labda kuna wanasiasa ambao wanajaribu ku capitalize katika hii issue ili kupata kura, considering sahii tunaenda 2022. Tungewaomba wa cease and desist, waache kabisa hiyo tabia ya kutumia jambo ambalo liko kotini, jambo ambalo linahusu shamba la familia.
We were not intending to evict anyone, but we are intending to ensure that kile kinajengwa pale Mitangoni kinaendana na sheria.
Wakazi wote wa Mitangoni tunataka kuhakikishia kwamba hakuna jambo lolote ama hakuna eviction yoyote ambayo ilikuwa imeamuriwa. Ni enforcement notice tu ambayo ilikuwa imepeanwa kwa wale ambao wanafanya mijengo katika eneo lile, na ni taratibu na ni sheria ambayo tulikuwa twafuata kama serikali ya kaunti ya Kilifi.